Uganda imekuwa na ugeni mkubwa wa mataifa mbalimbali katika siku za hivi karibuni ambao wamekutana katika mkutano wa 19. Huu ni mkutano wa wakuu wa nchi na serikali 120 zisizofungamana na upande wowote duniani maarufu kama NAM, ambao ni miongoni mwa nchi hizo ni Tanzania, wakiwa wamekutana pale Kampala nchini Uganda. Mkutano huu hufanyika kila baada ya miaka mitatu, lakini mara ya mwisho kufanyika ilikuwa ni mwaka 2019 kule Baku nchini Azerbaijan, na baada ya hapo walisita kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 hapa duniani. Sasa wanakutana wakati huu ambapo dunia imekuwa ikishuhudia mizozo mbalimbali ambayo wakati mwingine na tuseme wakati wote imekuwa inahitaji sauti ya watu kukemea ama kuwa na sauti ya pamoja kwenye maamuzi, hususan katika Umoja wa Mataifa. Lakini hilo limekuwa likishuhudiwa kama linalegalega hivi, na ndipo ambapo inaibuka maswali mengi mengi ikiwemo kwamba je, katika mazingira ya sasa bado inahitajika kuwa na NAM ama nchi zisizofungamana na upande wowote? Karibu sana katika kipindi hiki cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tutakuwa na uchambuzi wa Saidi Msonga tukiangalia ni kwa namna gani NAM inaendelea kuhitaji kuwepo katika mazingira kama haya. Asante sana kwa kuwa nasi, na Msonga nikukaribishe pia katika mjadala huu.
Asante, nashukuru.
Bila shaka umefuatilia vizuri mkutano wa kule Kampala, Uganda.
Ama kwa hakika.
Hii NAM iliibuka katika mazingira gani?
NAM iliibuka katika mazingira ambapo wakati huo dunia ilikuwa katika mpambano mkubwa, nasema wa vita baridi. Na vita baridi ilifuatia baada ya vita kuu zile za dunia, na hasa sasa kulipotokea makabiliano katika eneo la Korea, ambayo ndo leo hii tunazungumza kuna Korea mbili, kwa maana ya Korea Kaskazini na Korea Kusini.
Na kusini.
Lakini wakati mataifa hayo yakikabiliana, ikaonekana kama vile dunia sasa lazima iwe na namna fulani ya kuyatazama na kushughulika na changamoto kama hizo, kwa sababu tayari kulikuwa kuna kambi mbili kubwa ambazo zilikuwa zinahusika kwa namna moja ama nyingine kupelekea makabiliano ya taifa lile la Korea, kwa maana ya kwamba upande wa mashariki ukiongozwa na Urusi, wakati huo ikiwa ni shirikisho la Kisovieti, na upande wa magharibi ukiongozwa na Marekani. Kwa msingi huo, kwa kuwa mataifa haya mawili yaliamua kuwa ni kama vile kuwaburuza wale ambao ni wafuasi wao, kuwalazimisha kuchagua upande katika makabiliano yale, ndipo baadhi ya mataifa duniani yakaona kwamba inawezekana kukawa kuna mataifa ambayo sio lazima yaunge mkono maslahi ya upande wote kati ya zile nchi mbili na wafuasi wao.
Upande wowote.
Kwa hiyo ndipo hapo katika mazingira kama hayo jumuiya hii ilikwenda kuzaliwa, lakini msingi wake hasa zaidi ulikuwa ama msingi wake ulikuwa umeshaanza kuwekwa mwaka 1955 wakati kulipofanyika conference kubwa katika mji wa Bandung kule nchini Indonesia, ambapo ilikutanisha viongozi kutoka katika bara la Asia na viongozi kutoka bara la Afrika, ambao wengi ni mataifa ambayo yalikuwa yanaonekana ni mataifa ambayo yanaibukia duniani, mataifa ambayo yamepewa jina la mataifa yanayoendelea.
Afrika.
Kwa hiyo walipokutana katika mkutano ule na kujaribu kuona ni namna gani hawa watu ambao ndio wanaibukia wanaweza wakasaidizana katika kukabiliana na baadhi ya changamoto ikiwemo changamoto ya ukoloni ambayo baadhi ya mataifa yalikuwa nao, wakaona kumbe ni vizuri wakatengeneza muunganiko. Sasa msingi huo uliowekwa katika conference ya Bandung ndio uliopelekea mwaka 1961 sasa viongozi watano wakubwa kutoka Yugoslavia, kwa maana Joseph Tito, lakini Jawaharlal Nehru, waziri mkuu wa India wakati ule, lakini pia walikuwepo kina Dr. Kwame Nkrumah kutoka Ghana, Gamal Abdel Nasser pamoja na Suharto. Huyu Gamal Abdel Nasser ni kutoka Misri na Suharto kutoka Indonesia. Wakakutana sasa kule Belgrade na kuweza kutengeneza umoja wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote, kwa maana ya kwamba sasa kile ambacho kilikuwa kinatokea, kama nilivyotangulia kusema, mivutano ambayo ilikuwa inapelekea kwamba haya mataifa makubwa mawili, kwa maana ya Marekani kwa upande mmoja na Urusi kwa upande mwingine, wakati ule USSR, kuwalazimisha mataifa mengine kuweza kufungamana nayo.
Isiyofungamana.
Kwa hiyo ndo kukazaliwa muunganiko huu, na lengo maksusi ilikuwa ni kuweza kuwa na mataifa ambayo hayatakuwa yanaegemea upande wowote, lakini yatakuwa yanaweka msisitizo katika kuzuia masuala ya ukoloni, ukoloni mamboleo, ukandamizaji na masuala mengine ambayo yalikuwa kwa namna moja ama nyingine yanayaathiri mataifa ambayo yalikuwa chini ya ukoloni na hata yale ambayo yalikuwa yameanza kupata uhuru.
Msongo umetupa historia nzuri sana jinsi hii NAM ilivyokuja na namna ambavyo mazingira yaliyochochea kuwa na kitu kama hiki. Sasa mvutano wa wakati ule, kwa maana pande zilizokuwa kubwa Marekani na huu muungano wa Kisoviet, ukafanya hawa waseme sisi hebu tuwe wa katikati, ama unaweza kusema sisi tuwe wavuguvugu, tusionekane tu na upande wowote. Sasa kuna ambao wana mashaka kwamba kwa mazingira ya sasa ni kweli kuna uhalisia kwamba kuna mataifa hayana upande.
Mazingira kwa kweli yanabadilika. Hili ni jambo ambalo tunakubaliana sote, lakini kitu kimoja ambacho NAM imeifanya iendelee kubaki ikiaminiwa na Na kuonekana kwamba ni jumuiya ya pili kwa idadi kubwa ya wanachama ukiondoa jumuiya ya Umoja wa Mataifa.
Wanachama.
Ni ule msingi wake ya kwamba pamoja na kwamba hata yenyewe imelazimika kubadilisha baadhi ya malengo yake ya msingi. Kwa mfano ukiangalia huko nyuma kabla ya kumalizika kwa vita baridi mwaka 1991, NAM malengo yake ya msingi ilikuwa ni kukabiliana na masuala ya ukoloni, kukabiliana na masuala ya ukoloni mamboleo. Lakini baada ya kumalizika kwa vita ya baridi mwaka 1991 na kusambaratika kwa umoja wa kisoshalisti wa Kisovieti kule Urusi, manake ililazimika sasa watu wa NAM na wenyewe waweze kubadilika na kubadili baadhi ya malengo yao, na sasa wakaenda katika malengo ya kutengeneza mashirikiano na mshikamano katika kuhakikisha kwamba wanakabiliana na changamoto ambazo zimetokana na athari za baada ya vita baridi kutokea.
Baada ya vita baridi.
Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya vita baridi kutokea, mataifa mengi haya ambayo yalikuwa ndo na yenyewe mengi yamepata uhuru kutoka katika mikono ya ukoloni yalijikuta yanakabiliwa na changamoto zinazofanana, kwa sababu wale waliokuwa wakoloni wao wa zamani walikuja kwa namna nyingine na kujaribu kuendelea kuyakalia, kuyaongoza, kuyaelekeza na hata kuyanyonya baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa ni makoloni yao ya zamani. Kwa hiyo hizi changamoto kwa kuwa ziliendelea kuyakabili mataifa haya, kwa hiyo wakaona kwamba ni lazima watengeneze ushirikiano sasa uwe ni wa kulenga kujipatia fursa za kiuchumi, lakini pia kukabiliana na hizo changamoto za baada ya vita baridi kumalizika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani kwa kusimama katika mstari huo ndio kumeifanya jumuiya hii iendelee kuonekana kwamba ina umuhimu, kwa sababu baadhi ama nyingi katika hizo changamoto zimeendelea kuwepo hadi sasa.
Hadi sasa tunaona kwamba katika mkutano huu wa Kampala, Uganda, kwa maana mkutano huu wa 19, ujumbe wa Tanzania kwenye mkutano huo uliongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye utamshuhudia hivi punde akiwa anamwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan, na akiwa huko aliambatana na viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, mathalan waziri wa mambo ya nje January Makamba na maafisa wengine mbalimbali katika kuhakikisha kwamba Tanzania inaonekana na yenyewe imo, kwa sababu pia ni miongoni mwa wanachama wale 120 ambao hawafungamani na upande wowote. Na hapa ndipo swali lingine linakuja Msonga kwamba je, Tanzania na tuseme hata dunia kwa ujumla wanafaidika nini kwa sasa kwa uwepo wa NAM kama hii
Kwa kweli kuna faida kubwa kwa sababu jumuiya hii inatengeneza ushawishi, kwa sababu inatengeneza karibia theluthi mbili ya population yote iliyopo duniani, yani kwamba idadi ya watu wote walioko duniani. Na kwa msingi huo sauti inayotokea NAM ni sauti ambayo inasikilizwa. Na inasikilizwa vipi? Ni bahati mbaya tu kwamba hawapewi nafasi sana kupitia vyombo vya habari, hasa vile vikubwa vya kimataifa. Lakini wana ofisi zao katika New York pale Umoja wa Mataifa, lakini pia hata Geneva kule. Na kuna masuala mengi ambayo NAM wamekuwa wakiyatolea mapendekezo na kuyafanyia msukumo na yanakubalika na jumuiya ya kimataifa kwa maana ya Umoja wa Mataifa, na hata yanapitishwa.
ya kimataifa?
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba japo hawatajwi sana, lakini ule ushiriki wao na namna ambavyo wamekuwa wakiyafanya majambo yao imekuwa ikinufaisha. Kwa mfano, kuna baadhi ya mizozo ambayo imekuwa ikiendelea duniani, wameendelea kuwa wakiisemea na kujaribu kusukuma ajenda zao za kuzitaka pande zinazohasimiana. Kwa mfano migogoro kama ya kule Kashmir ambayo imeonekana ni ya muda mrefu, migogoro ya Afrika Mashariki ya Kati ambayo nayo imechukua muda mrefu, wamekuwa wakijitahidi sana. Lakini mbali ya hayo kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo wamekuwa wakiatilia mkazo. Kwa mfano swala la mizozo ambayo inaendelea katika bara la Afrika, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo ama mabara ambayo karibu mataifa mengi ni wanachama wa NAM, na kwa msingi huo basi tumekuwa tukishuhudia barani Afrika vita na migogoro ya wenyewe kwa wenyewe isiyoisha. Na kwa msingi huo basi hawa NAM wamekuwa wakijaribu kusukuma kupitia katika hizi jumuiya za kimataifa, hasa Umoja wa Mataifa, kuona ni namna gani ambavyo zinaweza zikawajibika kuhakikisha kwamba migogoro ya mataifa ya Afrika inamalizwa, na hasa wao wakisukuma zaidi katika meza za mazungumzo na diplomasia katika kutatua migogoro na tofauti zilizopo, badala ya matumizi ya nguvu na silaha ambayo baadhi ya mataifa duniani hasa yale yenye nguvu yamekuwa yakiona kwamba ndio namna pekee labda pengine ya kuweza kuonesha nguvu walizonazo la kuweza kushinikiza yale mahitaji na matakwa ambayo wanahitaji kuona yakitekelezwa katika mataifa mengine.
Ukubwa wao.
Kwa hiyo kwa hili wamekuwa wakifanya kazi kubwa, na kiukweli mbali ya hayo masuala ya kiusalama, lakini masuala ya upungufu wa chakula yamekuwa pia yakizungumzwa, masuala ya utandawazi, na tumekuwa tukiona sheria na itifaki mbalimbali zikipitishwa, lakini nyuma ya hizo Unakuta kwamba NAM huwa wanafanya kazi ambayo kiukweli inapelekea manufaa kwa mataifa mbalimbali duniani.
Wakati ukisema haya Msonga, miongoni mwa watu ambao pia wanaangalia upande wa pili wa shilingi wa NAM wanasema kwamba inawezekana pengine inazidi kupoteza mvuto na nguvu yake, na wanasema hivyo mathalan kwa kuangalia mkutano huu wa sasa wa Kampala kwamba ukiangalia asilimia kubwa ya nchi wanachama ambao wanashiriki mkutano huu, safari hii wamepelekwa wawakilishi, wale viongozi wenyewe wengi hawajaenda, na hiki ndio ambacho kinatengeneza mashaka kwamba pengine ajenda zinazojadiliwa na msukumo uliopo unawafanya sasa wenyewe wanaona kwamba hatuna la kufanya, ngoja tutumie tu wawakilishi.
Kikweli kumekuwa kuna athari ambayo ina mwendelezo, na hii haijaanzia NAM, imeanzia Umoja wa Mataifa wenyewe. Ukiangalia kwamba vikao vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa miaka ya karibuni, wakuu wale wa mataifa wamekuwa hawahudhurii wenyewe na kupeleka wawakilishi, na sababu za msingi inawezekana kwamba ikawa ni kweli kwamba wanaona kwamba wakati mwingine yale ambayo wanakwenda kuyasema katika mikutano yale labda hayafanyiwi kazi kwa wakati.
Wawakilishi.
Sasa tunaweza tusilaumu NAM moja kwa moja kwa sababu ni jumuiya ambayo bado haijawa na nguvu kubwa ya kuweza kupiku jumuiya kubwa kama vile Umoja wa Mataifa. Lakini bado tunaendelea kuamini kwamba kama viongozi wa mataifa duniani, pengine mwenendo ambao unaonyeshwa katika Umoja wa Mataifa unawavunja moyo, basi wanapaswa kutafuta namna na majukwaa mbadala ya kuweza kupeleka ajenda zao na kuhakikisha kwamba wanazisimamia. Na mahala pekee pa kufanya hivyo baada ya Umoja wa Mataifa ni kupitia katika hii jumuiya ya nchi zisizofungamana na upande wote, kwa sababu ya idadi ya wanachama ambao inawakusanya.
Na upande wowote.
Umetaja pale awali mataifa mengi ukiangalia yako pale zaidi ya 120, lakini kuna mataifa kama 17 hivi ni watazamaji, na kuna mashirika ya kimataifa takribani 10 ambayo na yenyewe pia yanahudhuria kama watazamaji. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo jumuiya hii imetengeneza ushawishi mkubwa, na kwa msingi huo kama watu wanakosa matumaini kupitia Umoja wa Mataifa, basi ni lazima watafute jukwaa mbadala badala ya kuamua kususia kila kitu. Kwa hiyo nadhani badala ya kupeleka wawakilishi kama wanavyopeleka katika miaka ya karibuni katika Umoja wa Mataifa, katika mikutano hii ama katika jukwaa hili, basi ni vema wakalifanya sasa jukwaa hili liwe ni sauti, kwa sababu katika mkutano huu wa Uganda, kama ulisikiliza katika hotuba ya ufunguzi ambayo ilisomwa na mwenyekiti wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa, alipokuwa akitoa hotuba yake ameeleza namna ambavyo nchi wanachama duniani zimekuwa zikipoteza matumaini kutoka kwenye namna ambavyo Umoja wa Mataifa unakosa kuonesha uongozi duniani, na akapendelea kuona kwamba kile ambacho kinafanywa na nchi ambazo zisizofungamana na upande wowote kupitia jumuiya yao katika ngazi huko ambazo nimezungumza New York pamoja na Geneva katika ofisi za Umoja wa Mataifa zimekuwa na msaada mkubwa wa kutengeneza pia ajenda kwa Umoja wa Mataifa. Kwa msingi huo, kama Umoja wa Mataifa wenyewe katika unashindwa kutoa yale majawabu ambayo wengi wanayatarajia, basi ni lazima kwamba mataifa haya yaendelee kushikamana, na ni wakati wa kushikamana zaidi ili angalau yale majibu ambayo yamekosekana katika jumuiya kubwa basi yaweze kupatikana katika hii jumuiya ya pili kwa ukubwa duniani.
Kwenye jukwaa la NAM. Asante sana. Ni Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tupo hapa tukiangalia mkutano wa NAM kwa maana ya nchi zisizofungamana na upande wowote. Tutakaporejea tutaangalia baadhi ya kauli ambazo zimetolewa kwenye mkutano wenyewe. Asante sana na karibu tena katika mwendelezo na sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia mkutano wa nchi zisizofungamana na upande wowote duniani maarufu kama NAM ambazo zimekutana kule nchini Uganda. Tunazungumzia takriban mataifa 120 ambapo viongozi mbalimbali na wawakilishi wao wamekutana mahali hapo. Kama ambavyo tumesikia katika baadhi ya maelezo ambayo yametolewa awali katika utangulizi na Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, ni kwamba ukiachilia mbali dhana ya kutofungamana na upande wowote, lakini haya ni mataifa ambayo sasa yamevuka mipaka, mathalan kwa kuimarisha ushirikiano kwenye masuala ya biashara, uwekezaji, kutokomeza umaskini, mabadiliko ya tabia nchi, amani na usalama, lakini pia hususan katika maeneo ya mipaka, maeneo mengine na sekta ya afya, maendeleo endelevu na uchumi wa kidigitali. Sasa viongozi wametoa hotuba mbalimbali wakati wa mkutano huo, kwa sababu ni utaratibu kwamba wanachama wanakuwa na nafasi ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo wanaona ni msingi yasikike katika jukwaa hilo. Na hebu sasa tusikie ujumbe wa Tanzania ambao ulitolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kisha tutaendelea na mjadala wetu.
Tanzania tumepata nafasi ya kutoa neno letu kama nchi linalosisitiza nchi wanachama moja kushiriki katika kila tukio linalotukutanisha, lakini pia tumetoa mwelekeo wa nchi wanachama kujikita kwenye hali ya ulinzi na usalama kwa ujumla wake kwenye bara la Afrika lakini pia na nchi nyingine duniani kote ambako pia ni wanachama. Vile vile kwenye eneo hili tumezungumzia hali ya mabadiliko ya tabia nchi na tumepata nafasi pia ya kutoa wito kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa kujaribu kuangalia ajenda zetu za nchi wanachama wa nchi zisizofungana na upande wote. Je, ni nini sasa mashirika ya Umoja wa Mataifa yafanye katika kusaidia umoja huu wa nchi zisizofungana na upande wote katika kukabiliana na hali hizi? Moja, hali ya siasa, lakini pia ulinzi na usalama, mabadiliko ya tabia nchi. Haya ni mambo ambayo na sisi tumeweka msisitizo kwamba sasa iko sababu, iko haja ya taasisi zote za Umoja wa Mataifa kujikita katika kusaidia umoja huu.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa katika mkutano huo wa NAM na ujumbe ambao Tanzania imeutoa Msonga katika maeneo haya ambayo waziri mkuu ameainisha kwa maana ya taasisi za Umoja wa Mataifa kufanya kazi bega kwa bega na NAM, lakini pia akiwataka wananam waendeleze ushirikiano katika masuala ya ulinzi na usalama na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Unatazama vipi hoja hizi ambazo Tanzania imeenda nazo kwenye mkutano huu?
Ni hoja za msingi na ni hoja ambazo kiukweli zimekuwa ni sehemu ya changamoto kubwa ambayo kwa sasa dunia kwa ujumla yake inakabiliana nazo, lakini kwa bahati mbaya zaidi zimekuwa zina madhara kwa mataifa yanayoendelea, na mengi ya mataifa yanayoendelea ndio wanachama wa jumuiya ya NAM. Kwa msingi huo unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo NAM inahusika. Kwa mfano, wamegusia swala la mabadiliko ya tabia nchi. Unaweza ukaona kwamba athari kubwa ambazo zinasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi zinayaathiri mataifa yanayoendelea, lakini wanaosababisha madhara hayo ni mataifa yaliyoendelea kutokana na uwepo wa viwanda na uchafuzi mkubwa wa hali ya hewa ambao unafanyika na shughuli zao za kiuchumi, lakini zinapelekea madhara yanayojitokeza yanakuja kuyaathiri zaidi mataifa yanayoendelea.
Shughuli zao za kiuchumi.
Kwa hiyo ni lazima wao kama NAM wasimame na wahakikishe kwamba masuala kama haya wanayatilia mkazo. Lakini kuna suala la kiusalama kwa mataifa ya Afrika niligusia hapo awali, lakini pia hata katika dunia na kanda mbalimbali duniani ambapo niligusia pia migogoro kwa mfano mirefu duniani kama ya Kashmiri, ya Mashariki ya Kati na kwingineko. Unaweza kuona hata mkutano huu pia wametoa nafasi ya kuzungumza, walau sauti yao ikasikika, na wakasema kwamba kunapotokea changamoto zozote, wao kwa kuwa msingi wa NAM ni kuhakikisha kwamba meza ya mazungumzo inapewa nafasi, basi ni lazima ipewe nafasi. Lakini katika kuipa nafasi meza ya mazungumzo ili kuondoa tofauti zilizopo baina ya pande mbili zinazohasimiana eneo lolote la dunia, ni lazima pia utu na ubinadamu uweze kutangulizwa mbele. Kwa hiyo ukiona haya mambo wanavyoyatilia mkazo, unaona kabisa kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanaipa umuhimu jumuiya hii iendelee kusalia katika nguvu, na pengine katika siku za usoni inaweza ikazidi kupata nguvu zaidi, kwa sababu kama itaendelea kujikita kuwa ni sauti katika yale maeneo ambayo yanaonekana yanakosa watu wa kuyasemea, ni wazi kabisa kwamba inapaswa iendelee kubakia katika msimamo wake huo na kuendelea kuyatilia mkazo hayo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyagusia. Lakini kubwa zaidi pia kuna masuala ya biashara na mashirikiano. Kuna vikao vingi ambavyo vinafanyika. Ulisema ujumbe wa Tanzania umeambatana na baadhi ya mawaziri, lakini pia huwa inatoa nafasi kwa mawaziri wa sekta mbalimbali kukutana na mawaziri wenzao kando mwa mkutano wa NAM ambao unakuwa unaendelea. Kwa hiyo na mikataba mbalimbali ya kibiashara na mashirikiano katika eneo la biashara, kuondoa vikwazo vya kikodi na vikwazo visivyo vya kikodi, huwa imekuwa ikijadiliwa baina ya mataifa, na kiukweli faida kubwa sana huwa inapatikana kupitia vikao mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea.
Hivyo vikao.
Kwa hiyo haya yote ni masuala ya msingi ambayo kama nchi Tanzania na ujumbe ambao umetuwakilisha ukiongozwa na Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa umekwenda kuhakikisha kwamba unasisitiza hapo, na huu ndio umekuwa msimamo wa Tanzania kwa muda mrefu tangu serikali yetu ya awamu ya kwanza na zote zilizofuatia, na mpaka sasa tunaendelea kuona kwamba wakifanya kile ambacho Tanzania imekuwa ikikisimamia kwa miaka mingi.
Umezungumzia kuhusiana na vikao vya pembeni na tumeona miongoni mwa taarifa ambazo zimetolewa na ofisi ya waziri mkuu kutoka kwenye shughuli za kule Kampala ni kwamba mbali na kando na NAM, Tanzania na Sri Lanka wamekuwa na vikao vya kuangalia masuala hayo ya ushirikiano na namna gani ambavyo unaweza kupiga hatua kwenye maeneo mbalimbali ya kimradi. Lakini kwenye hotuba mbalimbali pia ambazo zimetolewa, unaweza kusema kwamba Umoja wa Mataifa na wenyewe umepigwa nyundo kama ambavyo uliugusa kwenye maelezo yako ya awali. Nitaangalia hoja kama mbili tatu hivi kwa haraka haraka. Mwenyekiti wa sasa Uganda, yeye pamoja na mtangulizi wake Cuba amesema kwamba hawatarajii kuona nchi tajiri pamoja na zilizoendelea zinakandamiza kwa makusudi juhudi za maendeleo ya nchi za NAM, mathalan kuweka masharti na vikwazo vya kudhoofisha uchumi kwa sababu tu hizo nchi za NAM ambazo Msonga alisema zinaendelea zinakuta kwamba kuna wakati hazikubaliani na hoja fulani fulani ambazo zinapendekezwa na mabwana wakubwa. Lakini Uturuki wao wakaukosoa Umoja wa Mataifa kwa kukandamizwa na mataifa mengine na hivyo Kutotumia mamlaka yake vilivyo kulinda haki za wanyonge kiuchumi na kijamii, haya ambayo wanasema kwamba inazua mizozo duniani, mathalan Mashariki ya Kati. Lakini eneo la mwisho katika hotuba zilizotolewa ni kwamba kuna viongozi mbalimbali wametaka NAM kutumia ushawishi wake kwa kukomesha mara moja mauaji yanayoshuhudiwa kila siku katika ukanda wa Gaza, huku Afrika Kusini nao wakitumia jukwaa hilo kuomba wanachama wa NAM kuiunga mkono kwenye kesi dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ. Wachambuzi mnaona nini hapa?
Hapa tunaona NAM ni kama inajaribu kutumia nafasi. Ndio maana awali nilisema kuna kama mapengo hivi ambayo Umoja wa Mataifa umeacha, kwa maana ya kwamba umeacha kuonyesha uongozi wake kama jumuiya kubwa ambayo ina wajibu wa kusimamia masuala ya haki na amani ya dunia, lakini pia kutengeneza utangamano na ushirikiano mzuri baina ya mataifa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kibiashara. Sasa kwa sababu hayo mapengo yamejitokeza, ndio maana unaweza kuona kwamba NAM wanaitumia hiyo fursa, na wengi wa viongozi ambao wamehutubia hapo wamejaribu kweli kutoa kile kilichopo katika vifua vyao, kuonyesha mapungufu ambayo jumuiya ya Umoja wa Mataifa inayo, na hata yenyewe jumuiya imekiri kupitia rais wake wa Baraza la Usalama, kumradhi, wa hadhara kuu ile General Assembly, rais wa General Assembly ya Umoja wa Mataifa mwenyewe katika hotuba yake pia naye amekiri kuonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine Umoja wa Mataifa umekuwa ukikabiliwa na changamoto za kuto kuonyesha uongozi katika baadhi ya maeneo, na ndio maeneo ambayo viongozi wengi wa NAM wamejaribu na wao pia kuyazungumzia na kuonyesha kwamba ni wakati sasa umefika kwa mataifa mbalimbali duniani kuendelea kushikamana. Kwa hiyo kama yale mataifa yaliyoendelea yameshindwa kutumia jumuiya kubwa kuweza kuhakikisha kwamba haki na amani zinapatikana, usalama wa dunia unakuwepo, lakini pia mataifa yanayoendelea kuacha kunyonywa na kuibiwa rasilimali zao ambako tumekuwa tukishuhudia, na wakati mwingine hata baadhi ya haya tunayosema kwamba ni machafuko na mizozo wenyewe kwa wenyewe yamekuwa yakifadhiliwa pakubwa na baadhi ya yale mataifa ambayo yana nguvu kubwa za kiuchumi kwa maslahi binafsi, aidha ya kuendelea kupata maslahi ya kiuchumi kutoka katika hayo mataifa ambayo yatakuwa katika hali ya mizozo na mazingira kiujumla, athari zinakwenda kwa wananchi ambao wanakuwepo katika mataifa yale. Kwa hiyo kama hakuna jumuiya za kimataifa zenye nguvu za kuweza kusimama na kuwasemea hawa wanyonge, ni kwamba hawatakuwa na jukwaa la kuwasemea. Kwa hiyo nadhani ndio mahali ambapo NAM wanaona kwamba wanaweza wakaingiza miguu yao hapo na wakajaribu kupaza sauti yao, na namna ambavyo sauti hii itazidi kusikika ndivyo ambavyo pengine jumuiya hii, kama watu walikuwa wanaona kwamba ni jumuiya ambayo labda kulingana na mabadiliko yenyewe ya siasa za kidunia zilivyo, na kwa kuwa pia kuna ruhusa wanachama wa NAM kuwa na mafungamano na taifa lolote lile, japo kwamba hawafungamani katika kila kitu, lakini tunaamini kwamba kupitia katika sauti wanaoanza kuitoa sasa, ule umuhimu wao utaanza kuonekana dhahiri shairi, na itaifanya sasa jumuiya hii iweze kuwa inasikilizwa na kupewa kipaumbele.
Sawa sawa. Kuonekana. Kwa kumalizia na kwa ufupi, tumemzungumzia mwenyekiti wa sasa ambaye ni Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye atakaa kwenye kiti hicho kwa miaka 3. Ana jukumu gani kubwa mbele yake?
Kimsingi kwanza na jukumu kubwa la kuwaunganisha zaidi wanachama wenyewe wa NAM, kwa sababu ni jumuiya kubwa ya pili baada ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kuwaweka pamoja, kwa sababu ni ukweli pia usio na shaka kwamba pamoja na mazingira yote yaliyopo, lakini bado kuna miongoni mwa wanachama kumekuwa kuna tofauti kubwa baina yao. Hata haya ya mataifa yenyewe yanayoendelea yenyewe kwa yenyewe yamekuwa yana tofauti. Nikupe mfano mdogo, kwa mfano jumuiya zetu hizi za Afrika Mashariki. Ni miongoni mwa jumuiya ambayo mataifa yake karibu yote ni wanachama wa NAM, lakini unaweza ukaona kwamba haipiti siku DRC ikailaumu Rwanda, labda Uganda ikalaumu nchi fulani, nchi fulani ikakwaruzana na nchi nyingine, Burundi na Rwanda na vitu kama hivyo, mpaka kufikia hatua za kufungiana mipaka ama pengine kutoleana kauli ambazo zinapelekea kutishiana.
Burundi na Rwanda.
Na hali haiko katika jumuiya ya Afrika Mashariki tu, lakini pia hata ukienda jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika ya Magharibi ECOWAS, na yenyewe imekuwa inakabiliwa na mrundikano wa changamoto. Na wengi wa mataifa hayo wanachama wa jumuiya hiyo ni wanachama pia wa jumuiya ya nchi zisizofungamana na upande wote.
Ndio.
Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba changamoto bado zipo hata katika mataifa yenyewe yanaendelea. Kwa hiyo miongoni mwa wajibu ambao atakuwa nao, ambao wanapaswa kuwa nao mwenyekiti wa sasa Yoweri Kaguta Museveni, ni kuhakikisha kwamba anawaleta pamoja hawa wanachama na kujaribu kupunguza na kuondosha hizi tofauti zao, lakini pia kujenga misingi mizuri ya kuweza kutengeneza mashirikiano, kwa sababu kwa kutumia nguvu, japo kwamba wote ni dhaifu, lakini wanapoungana Na kuunganisha nguvu zao, manake sauti yao inaweza ikasikika na hata matakwa yao kama jumuiya yanaweza yakaendelea kusikika. Kwa hiyo nadhani huo ni wajibu wa msingi ambao alionao mwenyekiti wa sasa kwa kipindi hiki cha miaka mitatu Yoweri Kaguta Museveni, kuhakikisha kwamba angalau mpaka anamaliza muda wake basi awe ameiweka jumuiya katika mazingira ambayo sasa itaendelea kusikika, lakini pia itaendelea kuwa na mshikamano mzuri miongoni mwa wanachama wake.
Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tumekuwa naye katika muda huu wa CHEKECHE tukiangalia mkutano wa NAM kwa maana ya nchi zisizofungamana na upande wowote waliokutana kule Uganda. Matarajio ambayo ameyazungumza mchambuzi wetu pengine ni kati ya mtihani ambayo mwenyekiti wa sasa Kaguta Museveni Yoweri anao hivi sasa, na inaangaliwa ni kwa namna gani katika hiyo miaka mitatu atatekeleza wajibu wake ipasavyo na kuifanya NAM kuendelea kuonekana ni nguzo muhimu kwa dunia ya sasa. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi. Tukutane wakati mwingine katika CHEKECHE nyingine.